Dakika 90 za mchezo wa Ligi Kuu ya NBC kati ya GeitaGold dhidi ya Yanga Sports Club zimetamatika hapa katika uwanja wa CCM Kirumba, huku matokeo ikiwa Yanga Sports Club ambao wao ni wageni wa mchezo huu wameondoka na ushindi wa goli 1, huku wenyeji wa mchezo GeitaGold wakiwa hawajapata kitu. Matokeo ni goli 1-0. Wachezaji hao wakiwa wanatoka katika uwanja hapa GeitaGold, Kevin Yondan mmoja kati ya mchezaji wa GeitaGold ambaye amepokea shangwe kali kutoka kwa shabiki ambao wamejitokeza hapa CCM Kirumba jijini Mwanza kuja kushuhudia mtanange huo. Ni wachezaji wakiwa wanatoka uwanjani hapa baada ya mchezo kutamatika. Nataka nizungumze hapa na baadhi ya wachezaji. Mbona umeuchuna sana mwenzetu? Hataki kuongea. Wachezaji wakiwa wanatoka uwanjani baada ya mchezo kutamatika, Yanga Sports Club kwa ushindi wa goli 1 dhidi ya GeitaGold ambao wao hawajapata kitu. Mpenja TV tulikuwa hapa kuhakikisha kwamba hupitwi na chochote, na ni kocha huyo wa magolikipa wa Yanga Sports Club Milton Nyonev, na yeye akiwa anatoka uwanjani kuelekea katika vyumba vya kubadilishia nguo, lakini pia viongozi wa GeitaGold na wao wakiwa wanatoka uwanjani. Wanakataa kuzungumza, achana nao, wanaendelea kukataa kuzungumza nao. Ni wachezaji pamoja na viongozi wa timu zote mbili, Yanga Sports Club pamoja na GeitaGold, wakiwa wanatoka uwanjani kuelekea katika vyumba vya kubadilishia nguo, huku baadhi ya wachezaji wa GeitaGold na Yanga Sports Club bado wako uwanjani pale wakisalimiana. Na hii imekuwa ni kawaida kwa wachezaji wanapokuwa wanamaliza, kwa sababu mchezo ni burudani, haijalishi matokeo yamekuwa vipi. Ni meneja Hafidh Tale wa Yanga Sports Club akiwa naye anatoka uwanjani hapa, anapokea shangwe kutoka kwa washabiki ambao wamejitokeza hapa katika uwanja wa CCM Kirumba kuweza kushuhudia mtanange. Wachezaji wa GeitaGold wanaonekana wakiwa wamechoka kwa kweli. Baadhi ya wachezaji wamechoka na nyuso zao zikiwa na huzuni kwamba hawajafurahia matokeo, lakini kama inavyofahamika mpira una matokeo matatu: kushinda, kushindwa na kutoka sare. Wachezaji hao wa Yanga Sports Club wakiwa wanatoka uwanjani huku wakisalimiana na washabiki ambao walijitokeza katika uwanja wa CCM Kirumba hapa jijini Mwanza kuja kusapoti timu yao. Kama unavyoona sura zao zimejaa bashasha, furaha imeshamili hapa. Ni Bakari Nondo Mwamnyeto huyo kapteni wa Yanga Sports Club akiwa anaongoza wachezaji wenzake kusalimia washabiki ambao walikuja hapa katika uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza. Na kama unavyoona mtazamaji wa Mpenja TV, ni wachezaji hao wanatoka uwanjani na wanasalimiana na washabiki, lakini pia kocha wa viungo Premi Fredrich na yeye anaongoza shangwe la wachezaji hapa. Furaha imekuwa ni kubwa kwa kweli kwa wachezaji wa Yanga Sports Club.
Makambo akiwa na yeye anashangiliwa kweli kweli, mzee wa kuyajaza anasalimiana na Adeyum Saleh hapo. Bila shaka wanazungumza, bwana, kitambo hatujaonana, leo nimefurahi kukuona tena. Niite Makambo anapeana mikono na washabiki ambao wamekuja hapa. Wachezaji wa Yanga Sports Club wakiwa wanaingia kwenye gari lao hapa tayari kwa kuanza safari kuelekea sehemu ambayo maalum walifikia kutoka hapa katika uwanja wa CCM Kirumba, ambapo wanaondoka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya wenyeji wao Geita Gold. Tayari msafara wa wachezaji wa Yanga Sports Club pamoja na viongozi unaondoka hapa katika uwanja wa CCM Kirumba, huku viongozi wakiwa na furaha, lakini pia wachezaji wakiwa na furaha na kuweza kusalimiana na washabiki ambao walikuwepo hapa uwanjani. Hivyo ndivyo unavyoona mtazamaji wa Mpenja TV. Kocha msaidizi wa Yanga Sports Club Cedric Kaze akiwa anasalimiana na washabiki hapa kuonyesha ni kwa namna gani ambavyo amefurahia matokeo, lakini pia amefurahia uwepo wao kuja kuisupport timu yao ya Yanga Sports Club. Ikiwa hapo wa msafara wa wachezaji lakini pia viongozi wa Yanga Sports Club wakiwa wanataka kuanza kutoka hapa katika uwanja wa CCM Kirumba. No. Muda wote kuanzia sasa msafara wa wachezaji lakini pia viongozi wa Yanga Sports Club utaanza kutoka hapa CCM Kirumba. Naitwa Jenny Kishai, mwenzangu nyuma ya kamera ni Asha Kabuga. Mpenja TV tumedhaminiwa na K4 Security, mabingwa wa ulinzi bora na uhakika, Merere Sportswear, wauzaji vifaa vya michezo kwa bei ya jumla na rejareja. K4 Jefu Trucks and Equipment Limited, wauzaji na wasambazaji wa malori aina ya Faro, lakini pia mashine aina FCNG. Robi Sportswear, wauzaji wa viatu wanapatikana Kariakoo karibu na Shell ya Big Bone. Fabulous Perfume, wauzaji wa perfume. Ni CEO huyo wa Yanga Sports Club Senzo Mbatha akiwa anapigiwa shangwe na washabiki wa Yanga Sports Club ambao wapo ndani ya uwanja wa CCM Kirumba, walishuhudia mtanange wa ligi kuu ya NBC kati ya Geita Gold dhidi ya Yanga Sports Club.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe huyu.
Wewe, wewe.